Hatimaye msanii ALIKIBA ameibuka kama mzimu, ametangaza vita na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Amesema kwamba wameshatamba kwa muda mrefu, sasa ni muda wake umefika aweze kurudi kwenye ulingo wa vita ili aweze kuwanyoosha wadogo zake, kwa sababu dharau ni kama vile zimeanza kuzidi kwa upande wake na ni kitu ambacho yeye hapendezwi nacho kabisa. ALIKIBA ametoa mwongozo wa nini ambacho atakifanya ndani ya mwaka 2023 kwenye masuala ya music, kwa sababu tumeona Harmonize ameshaanza kuachia ngoma yake ya I Made It, lakini pia Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ya Mapozi. Kwa upande wa ALIKIBA ngoma imeachiwa inaitwa Da, lakini ameshirikishwa na Nandy. Sasa ALIKIBA na yeye amechoka kuonewa, ametangaza vita kunako Bongo Flava. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mfalme wa Bongo Flava ALIKIBA amehojiwa na waandishi wa habari mara baada ya kuzindua ngoma ambayo ameshirikishwa na Nandy inaitwa Da. Mara baada ya uzinduzi, waandishi wa habari walimuuliza ana plani gani ndani ya mwaka 2024, maana wadogo zake tayari wameshaanza kuachia magoma. ALIKIBA akajibu kwa kusema kwamba ndani ya mwaka 2024 moto atakaouwasha hakuna mtu ambaye ataweza kuuzima. ALIKIBA ameongeza kwa kusema kwamba ataachia ngoma za loko, ataachia ngoma kwa ajili ya Wanaafrika Mashariki, yani watu ambao wanaongea Kiswahili ili waweze kumuelewa. Lakini pia ndani ya mwaka huu hapa amejipanga tayari ataachia magoma ya international zaidi, yani ngoma kwa ajili ya mashabiki kutoka nje ya Tanzania ili aweze kupenya, kwa sababu maswali yalikuwa mengi, imekuwaje mpaka ALIKIBA ni msanii ambaye ameanza kutoka kabla Diamond Platnumz, kabla ya Harmonize, lakini wakina Harmonize tunawaona wanapambana kutoboa kimataifa, lakini kwa upande wa ALIKIBA ni kama vile amerelax. Sasa ALIKIBA amewajibu mashabiki kwa kuambia kwamba ndani ya mwaka 2024 amejipanga kutoboa kimataifa sasa, kwa sababu alikuwa yupo kimya kwa muda mrefu na alikuwa kama vile amepoa. Kuna ngoma ambazo aliziachia mwaka 2023 na zilifanya vizuri kinoma noma, lakini amesema kwamba mwaka 2023 lile lilikuwa ni trailer. Ndani ya mwaka 2024 anakuja kumaliza kabisa, lakini lengo ni kwenda kimataifa zaidi. Hiyo ndo kauli ambayo ameitoa ALIKIBA. Kwa hiyo kwa sasa kwa hapa Tanzania mambo yanazidi kunoga kunako Bongo Flava. Kila msanii anataka kwenda international zaidi, wamechoka kubaki hapa hapa Afrika Mashariki. ALIKIBA na yeye ametangaza vita kwa wasanii wenzie ambao ni mahasimu wake, na kauli hii ililinkiwa moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu huyo ndiye hasimu wake mkubwa, na mara zote walikuwa wakipambanishwa kunako game la Bongo Flava kwamba nani ni mkali kuliko mwenzie. Sasa ALIKIBA ametangaza kwamba 2024 anataka kwenda kimataifa zaidi. Mjiandae kisaikolojia wale wote ambao mlikuwa mnambeza na mliona kama vile ameshashindwa tayari au kama vile amezeeka kunako Bongo Flava. Hiyo ndo kauli ambayo ameitoa. Andika maoni yako hapo chini comment, uniambie una mtazamo gani kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea kwa kauli ambayo ameitoa ALIKIBA kwa kusema kwamba 2024 ataachia magoma makali kinoma noma, lakini atalenga zaidi international ili kuupeleka muziki wa Tanzania nje ya mipaka ya Afrika. Andika maoni yako hapo chini na comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.